KTN.
Now, residents of Ndia village in Gatanga, Murang'a County are in mourning following the death of 6 members of the same family after a road accident earlier this morning. Robinson Okenye with more.
According to the driver of the ill-fated vehicle, he lost control of the vehicle after the brakes failed, causing the car to plunge into River Kiamba along the Chomo-Kahunyo Road. The accident, which occurred this morning, claimed the lives of 6 members of the same family.
Kitu tukiwa katikati ndio nifike kale nini kageti yao nilikuwa nataka kuingia, tukawa tukiwa nusu hapo, ndio tulikuta ndio gari ilipotea breki, nikaenda kushika ikakataa, nikaomba Mungu, nikaambia Mungu usikubali. Sasa kusema namna hiyo, hawa wakaanza kupiga nduru, wote wakapiga nduru. Tukifika huko nilisikia pa, nikajisikia mimi nikiwa chini, nikiwa majini, kichwa ya gari kaingia kwa maji, alafu hao wengine wote wakalalania huko. Sasa hapo ndio nilitolewa, mimi nilikuwa naitana.
At the Murang'a Level 5 hospital, 6 other people are receiving treatment for injuries sustained during the crash.
Kuna kijana mdogo alikuwa hapo, tulikuwa sisi na yeye kiti ya nyuma. Yeye kwa bahati ya Mungu na watu kadhaa tumeokolewa na ndio tumeletwa hapa kwa hospitali Murang'a.
So ni matumaini yangu leo mama atafeel poa na tutaenda naye nyumbani.
Watu wa serikali watuangalilie hiyo barabara, hiyo daraja ni mbaya juu haina mabati ya kando na kando, kwa hivyo inaweza kosa ajali mingi sana hapo.
This tragedy comes just days after another devastating incident in the neighboring Kandara area, where 14 members of one family lost their lives in a head-on collision with a trailer along the Nairobi-Nakuru highway.
Quite unfortunate. May their souls rest in eternal peace. Now let's talk about education.